Karibu Tuzo Online.
Ligi yenyewe na ndio utamu wa ligi yenyewe. Kama tungechukua ubingwa safari hii, pengine kuna watu wasingevutiwa kabisa na ligi yenyewe kwa sababu inakuwa ni ligi ya upande mmoja. Hivi sasa mjadala unazuka Ufaransa, kwa nini PSG tu kila siku ubingwa? Ni msimu wangapi sasa hizi?
Nafikiri msimu uliopita alikosa.
Msimu uliopita alikosa, eh?
Sema Bundesliga ndo
Bundesliga ndo mwaka wa 10.
Bundesliga, mfano
kule ndo kule.
Inakuwa ni ligi ya farasi mmoja.
inakuwa ya, kwa hiyo mkipokonyana hivi ndio ligi yenyewe na ndio utamu wenyewe. Kwa hiyo na inakupa fursa ya wewe kwenda kujipanga vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kupokonywa ubingwa ni sehemu ya ligi na vile vile ni sehemu ya kujifunza kwa ajili ya kuelekea kuliko bora zaidi. Hii leo Simba tusingefikiria kama tungechukua ubingwa, tusingefikiria kuboresha kikosi chetu kwa sababu tungeamini tuko sehemu salama, tuko vizuri na matokeo yake mkienda mbele zaidi mnaangukia pua. Kwa hiyo kuna wakati unalazimika kuyafurahia mabaya ambayo yanakukuta ili uweze kujipanga vizuri.
Yeah, sahihi.
Okay, ndani ya Simba mambo yako namna gani? Msimu ndio hivyo unamalizika na ukiona mmepoteza mataji hayo hapo yamepeperuka. Nadhani kwa namna moja ama nyingine wako ambao pengine hawajafurahishwa na hili. Mikakati iko namna gani Ahmed ndani kule, kwa sababu wewe huko unajua kinachoendelea kuhusiana na msimu unaokuja, hasa tukianza na masuala ya usajili, na kocha utuambie pia mmefikia katika eneo gani, kwa sababu kwa kinywa chako mwenyewe tukizungumza kwa njia ya simu ulisema pengine malengo yenu ni kuwa na kocha mpya kabla ya msimu kumalizika, walau aweze kutazama hata mechi mbili tatu kupata picha halisi ya squad yake.
Mchakato unakwenda vizuri na sisi kama Simba tayari tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, na hii inatokana na ukweli ya kwamba tumeshakubali kwamba msimu huu umeisha pasina Simba kuambulia chochote. Tumepoteza kila kitu kwa upande huu wa Tanzania bara, kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya kubaini ya kwamba tumeshapoteza kila kitu, what next, tumeanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ndio maana maamuzi ya kuachana na kocha Pablo tukachukua mapema, kwa sababu tungeendelea kusalia naye hakuna kitu ambacho angetupa tena cha ziada. Tayari tumeshashika nafasi ya pili, hakuna mtu anaweza kutushusha hapo, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kubaki na huyo kocha. Kwa hiyo tukaachana naye ili tuanze mchakato wa kusaka kocha mpya. Tulipokea CV nyingi, zaidi ya CV.
Lakini kabla ya kufika kwenye CV, mara nyingi katika vilabu hivi vikubwa hivi vya Simba na Yanga, wakati fulani makocha huwa wanavunjiwa mikataba, labda pengine makubaliano yalikuwa hivi, alafu mwisho wa siku tunakuja kusikia klabu imeshtakiwa FIFA, sijui wanadai kocha ameondoka, anadai vipi. Imemalizana vizuri, very smart kabisa na Pablo.
Na katika eneo ambalo Simba tunajitahidi sana kwenda kiprofessional ni katika eneo la kuachana na watu, kuachana na wachezaji, kuachana na makocha, kuachana na maafisa wetu. Tunakwenda vizuri sana kwenye eneo hilo. Ukiachilia mbali hii ya Pablo, katikati ya msimu tulivunja mkataba na wachezaji wawili ama watatu. Tulivunja mkataba na Ibrahim Ajibu, tukamaliza naye vizuri, akaondoka akaenda Azam.
Duncan Nyoni.
Tulivunja mkataba na Duncan Nyoni, ameondoka vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu wa kuachana na watu kwa njia za kisheria ili kuepusha kelele za kupelekana FIFA, kupelekana CAS na vitu kama hivyo. The same to Pablo, tumeachana naye vizuri kwa amani na kwa kisheria. Kila mmoja ameondoka akiwa ameridhika na mwenzie, na kwa mantiki hiyo Pablo hadai chochote ndani ya klabu ya Simba na Simba hatumdai chochote kocha Pablo. Tumeachana vizuri kabisa, kila kitu kimeenda vizuri, na huo ndio utaratibu wetu mkule.
Kabla ya kwenda kwenye CV, nikurudishe pia kwenye swala hili hili la usajili. Kuna wadadisi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania wanasema kwamba Simba ilifail katika usajili wake uliopita. That's why ukiangalia kuna wachezaji ambao hawakuklik haraka, lakini hii imepelekea kuna wachezaji wengine wameondoka hata msimu haujamalizika.
Haujaisha.
Inaonekana kama lilikuwa ni kosa. Hili ndani ya klabu linazungumzwaje ili lisijirudie tena kwa msimu unaokuja hapa?
Ukisema tumefeli moja kwa moja kwenye usajili, jicho pekee ambalo litakupeleka ni kwa Duncan Nyoni, ndiye ambaye unaweza kusema kama klabu tulifeli hapo, Lakini kwa hawa wengine wote sema tuko sawa. Tukianzia kwa Inonga ambaye alikuwa na usajili mpya, amedhihirisha ni top man, hakuna shida. Sakho kila mmoja ameshuhudia ubora wake, na juzi hapa ilikuja ofa nono kutoka klabu moja ya Sudan, ilikuwa na mhitaji, lakini tulishindwa kumwachia kwa sababu muda haukuwa rafiki wa kumuuza.
Kwa mnaweza mkamwachia msimu kisha.
Sina hakika kama watarudi tena kwa sababu walikuwa na mhitaji mwezi wa 4, na mwezi wa 4 sisi ndo tulikuwa tuna pirika pirika pale za michuano na vitu kama hivyo.
Wakirudi mtafungua pochi, wakifungua pochi mtamwachia?
Kwa hiyo huenda Sakho asiwepo tukirejea.
Ile hela si mchezo mzee.
Kwa hii mpya kwamba maana yake anaweza asiwepo msimu unaofuata. Taarifa nilikuwa nazo ni kwamba pia kulikuwa na interest kutokea Uturuki.
Ya, kwa Sakho nikiri wazi kwamba kuna ofa nyingi. Aina ya Sakho ya uchezaji imewaimpress vilabu vingi sana. Kwa hiyo
Okay, Ahmed, ishia hapo, tutarudi kwa Pape Ousmane Sakho, moja kati ya wachezaji anayenivutia sana.